A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi yetu ya leo inasema an Aishata ummil mu'minin radhiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama salla dhata laylatin fil masjidi fasalla bisalatihi nasun thumma salla min alqabilati fakathura nnasu thumma ijtama'u min allailati athalithati au arrabi'ah falam yakhruj ilayhim Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam falamma asbaha qala qad ra'aytu alladhi sana'tum wa lam yamna'ni min alkhuruji ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum wa dhalika fi Ramadhana. Rawahu Muslim. Hadithi imepokelewa kutoka kwa mama yetu Mama Aisha, mama wa waumini, au Allah awe radhi naye, mke wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akisema kwamba mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, aliswali msikitini usiku mmoja na watu wakaswali naye, yaani Mtume akiwa imamu. Kisha akaswali siku iliyofuata na watu wakaongezeka wakawa wengi. Kisha watu wakakusanyika wengi wakajaa msikiti siku ya tatu au siku ya nne, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, hakutoka. Asubuhi ilipofika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nao akasema, niliona mlichokifanya na haikunizuia chochote kutoka isipokuwa niliogopea isije ikafaradhishwa kwenu swala hii katika mwezi wa Ramadhani. Imepokelewa na Muslim. Yaani hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliogopea hii swala ya tarawih, hii swala ambayo alikuwa akiswali nao siku ya kwanza na ya pili, isije ikafanywa ni faradhi kama vile swala tano. Yaani ikifika mwezi wa Ramadhani iongezwe hiyo kuwa ni lazima watu wawe ni wenye kuswali swala ya tarawehe. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka ili kuendelea kuswali nao isije ikafaradhishwa juu ya umma wake. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye huruma na umma wake, aliwatakia wepesi umma wake. Ndiyo maana akawa ni mwenye kuhofia kufaradhishwa ije ikawa na uzito kwa umma wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.